Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe tena. Ni asubuhi nyingine ambayo tumepata neema ya kukutana mahali hapa, nami ninamtukuza Mungu aliweza kukupa nafasi na kibali cha kuiona asubuhi iliyo njema. Nikukaribisha kwenye kipindi hiki cha Command Your Day ambacho tunakutana hapa kila siku asubuhi ili kuiamuru na kuitamkia siku yetu. Nikukaribishe tena wewe ambao umeweza kupata neema na nafasi ya kuwepo hapa. Uko na mimi mwalimu wa neno la Mungu. Jina langu ni Rehema Kassia na tutakuwa pamoja kushirikishana neno la Mungu. Asubuhi ya leo ninatamani nikutie moyo na kukwambia kwamba utaishi tena. Haijalishi mambo yako yamelala, haijalishi mambo yako yamekufa. Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu ninakutamkia kwamba utaishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ule mlango wa 118, kitabu cha Zaburi ule mlango wa 118 na tutasoma mstari wa 17. Kitabu cha Zaburi ule mlango wa 118 tutasoma ule mlango wa 17. Neno la Mungu linasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kuna changamoto, kuna mahali ambapo unapita na kila ukijaribu kutazama unaona kabisa awamu hii ninakufa. Kuna namna ukitathmini na kufikiria ukubwa wa shida yako ambayo unapitia, unaona hautoinuka tena. Kuna namna ukikaa ukatafakari magumu unayoyapitia, hauoni anayekusaidia, unaamini habari yako imeishia hapo. Asubuhi ya leo natamani nikutie tu moyo kwamba utaishi tena. Haijalishi ulianguka, haijalishi ulikata tamaa, haijalishi ilikuwa vipi, bado iko nafasi ya wewe kuishi tena. Maadamu Mungu amekuumba na akakuleta duniani, anajua ni kwa nini alikuleta. Kwa hiyo hatoruhusu ufe, hatoruhusu uondoke kabla ya wakati, hatoruhusu uweze kuondoka kabla hujafanya kile ambacho amekusudia. Na ndio maana asubuhi ya leo nikasikia mzigo na namna moyoni mwangu kukuambia ya kwamba utaishi tena. Hata kama uliona mambo yako yamekufa, uliona mambo yako yameanguka, uliona mambo yako yamelala, bado iko neema tena ya Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Utaishi tena. Ninakutamkia hivi kwa imani ya kwamba utaishi tena. Haijalishi ilikuwa iko vipi, haijalishi ni shida gani umezipitia, haijalishi ni changamoto gani, lazima utaishi tena. Lakini kitu ambacho natamani nikukumbusha asubuhi ya leo ni kwamba kuna changamoto zingine na shida zingine tunazipitia, sio kwamba kwa sababu Mungu haoni au sio kwamba kwa sababu Mungu hafahamu, lakini anatamani kututengeneza, anatamani kutupa experience, anatamani kutupa ushuhuda ambao baadaye watu tutawaambia na wataelewa kweli kumbe Mungu yupo, ambao baadaye tutawaambia watu na watasema kweli huyu mtu alisaidiwa na Mungu. Kwa hiyo pengine shida ambayo unaipitia sio sababu umependa. Shida ambayo unaipitia sio kwamba wewe ni mkosaji sana, ila ni kwa sababu Mungu anatamani akutengeneze. Kuna historia ya mtu mmoja, naamini umewahi kuifahamu kwa sababu ni historia ambayo inatambulika sana, ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Yona. Kama unakumbuka, Yona aliagizwa na Mungu aende kwenye ule mji wa Ninawi, aende akahubiri neno la Mungu. Lakini Yona alikuwa ni mbishi. Na alivyoona mbona hiki kipengele ni kigumu, akaamua akunje. Na alichokifanya Yona, aliamua kukimbilia mji ambao unaitwa Tarshishi. Lakini yote ni kwa sababu alikuwa hataki kufanya kazi ya Mungu. Yote ni kwa sababu aliona kazi aliyopewa ni nzito. Kwa hiyo akaamua akimbie. Sasa Mungu hakutaka kuhangaika naye sana, lakini akasema wewe nitakudiscipline mpaka urudi kwenye mstari. Kwa hiyo pamoja na kwamba Yona alikimbia akaelekea kwenye mji mwingine, jicho la Mungu lilikuwa bado linamtazama. Jicho la Mungu bado lilikuwa linamwangalia kote anakoenda. Na Mungu pamoja na kwamba Yona alikimbia, yeye hakumkatia tamaa wala kusema kwamba agaili sasa hii kazini impe mtu mwingine. Bado alikomana Yona kwa sababu ile kazi ilikuwa inamhusu Yona. Kwa hiyo kinachotokea, ukiendelea kusoma hicho kitabu cha Yona, utaona baadaye mpaka Yona anakuja anamezwa na samaki. Lakini Yona alivyomezwa na yule samaki hakufa.
Sasa kama Mungu alikuwa anatamani huyo Yona apotee kwa sababu amekataa kutii ule wito, basi Yona angekufa. Lakini ukiangalia shida zote, changamoto zote, misukosuko yote ambayo Yona alipitia, hakufa. Pamoja na kwamba alimezwa na samaki, hakufa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu bado alikuwa na mpango naye. Lakini kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya ni kumdiscipline Yona, ni kumrudisha kwenye mstari kwamba mimi ndiye Mungu niliyekuumba, mimi ndiye Mungu niliyekuagiza, mimi ndiye Mungu ninayekutuma. Kwa nini uwe mbishi? Kwa hiyo nitakudiscipline mpaka urudi kwenye mstari na ufanye kile ambacho nimekitaka na nimekiagiza kwako. Kwa hiyo asubuhi ya leo unaweza ukajaribu kufanya tu tathmini kwamba kwa nini ninapitia haya. Pengine unajua kabisa kwamba uko wajibu ambao Mungu amekupa, uko wito ambao Mungu ameachilia ndani yako, kuna msukumo ambao unausikia ndani yako. Pengine Mungu amewahi kusema na wewe kwa sauti, pengine Mungu amewahi kusema na wewe kwa ndoto, pengine Mungu amewahi kusema na wewe kupitia watumishi wake, lakini umekuwa mbishi. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anafanya kama kwa Yona. Anakupitisha kwenye ugumu na kwenye hayo changamoto ili akudiscipline, akuweke kwenye mstari, ili ujue kwamba yule Mungu aliyeniumba, yule Mungu aliyeniweka duniani, bado ninatakiwa kunyenyekea kwake, bado ninatakiwa kufanya yale ambayo ananiagiza. Lakini kitu ambacho natamani ukifahamu na kukiweka akilini mwako ni kwamba hautakufa. Pamoja na changamoto unayopitia, pamoja na magumu unayopitishwa, pamoja na namna zote ambazo Mungu anakufundisha, hautakufa, kwa sababu Mungu anatamani uishi ili uweze kuyasimulia yale matendo makubwa ambayo ameyafanya kwenye maisha yako. Mungu anatamani kuishi ili baadaye uje kuwa kielelezo kwa wengine. Mungu anatamani uishi ili baadaye uje usimulie vizazi vingine ya kwamba nilipitia mahali hapa pagumu, lakini Mungu alikuwepo kunisaidia. Nilipitia mahali hapa pana shida, lakini Mungu alinivusha, Mungu alinitetea. Na kitu ambacho unatakiwa ufahamu kabisa, mtu wa Mungu, ni kwamba siku zote watu wenye ukuu ndani yao Mungu huwa anawatengeneza na kuwapitisha kwenye mchakato wa dhahabu. Hakuna dhahabu ambayo inaonekana kuwa pure dhahabu kama haijapita kwenye moto. Kwa hiyo ni lazima ipite kwenye moto, ichomwe, itengenezwe mpaka itoke dhahabu ile ambayo inahitajika, dhahabu ile ambayo ni safi. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye hizo changamoto na kwenye majaribu kwa sababu anatamani kukutengeneza, anatamani uwe strong, anatamani uwe na nguvu, anatamani uwe una experience ambayo itakusaidia baadaye wewe kuja kuweza kushinda hayo majaribu ambayo utakutana nayo mbele ya safari. Kwa hiyo hakuna namna yote unatakiwa kukata tamaa, au hakuna namna yote unatakiwa kukaa na kusema kwamba mimi hapa nilipofikia sitoishi tena, mimi hapa nilipofikia habari yangu imeisha. Hapana, Mungu bado ana mpango na wewe. Mungu bado anajua kwa nini upo. Mungu bado anayo sababu ya kuruhusu wewe kuwepo duniani. Kwa hiyo hautakufa, bali utaishi na utayasimulia matendo ya Mungu. Changamoto unayopitia isikuogopeshe. Shida unayopitia isikupe kuwaza. Magumu unayopitia yasikupe stress. Disappointments unazokutana nazo zisikutoe kwenye mstari. Amini kwamba Mungu bado ana mpango na wewe. Amini kwamba Mungu bado anakuhitaji. Amini kwamba Mungu bado anakutengenezea ushuhuda. Kwa hiyo usije ukajaribu kutoka kwenye mstari, usije ukajaribu kukimbia mchakato. Lazima ukae hapo ili utengenezwe. Lazima ukae hapo ili upikwe. Lazima ukae hapo ili ufundishwe. Utakapofika kuwa kwenye nafasi ambayo Mungu amekusudia, usipate changamoto. Utakapofika kuwekwa kwenye nafasi ambayo Mungu anatamani uwe, isiwe tatizo kwako. Na ndio maana yote haya yanatokea kwa sababu Mungu anajua mbele aliyokuandalia. Anasema kwamba anayajua mawazo anayotuwazia. Mawazo anayotuwazia ni mema. Kwa hiyo sio kwamba changamoto unayopitia Mungu ameamua kukutesa sana au ameamua kukunyanyasa sana. Anakuwazia mema. Na ndio maana ameamua kukupitisha hapo, akutengeneze, akupe experience ili kesho yako iwe kubwa kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana kwa muda wako ambao umeweza kuutenga kushiriki pamoja na mimi katika ibada hii asubuhi kwenye kile kipindi cha Command Your Day. Nami naamini asubuhi ya leo, kabla ya kuanza majukumu yako, kabla ya kufanya lolote, utaitamkia siku yako na kwa jina la Yesu itakwenda kuwa sawasawa na mapenzi yake. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Tukutane kesho.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia.
Asubuhi yako imekuwa.